Yes, of course, mimi ni karibu kwenye eneo yangu na Ramadhani Kabwili, tupige na story namna ambavyo ameona mashindano ya Ramadhani Cup, lakini pia imekuwaje, kimya kimekuwa kingi sana. Bila shaka wapenzi wa football wamemisi kumuona Ramadhani Kabwili. Rama, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi shehe?
Salama kwema?
Alhamdulillah.
Bwana, hongera kwa muda mrefu sana uonekane.
Asante sana.
Au malezi yamekubana?
Hapana, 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 hapana.
Ile mtoto amebadilisha maisha.
Of course, kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo la heri katika kama familia. Kama mimi mtoto wa Kiislamu nashukuru Mwenyezi Mungu nimempata mtoto. Najiona katika maisha mengine tofauti yale ya kutoka kwenye kijana na kuwa mtu ambaye nategemewa na mimi pia. Yeah.
Ramadhani Cup umecheza kwako unachukulia kama ni mashindano namna gani?
Kwanza mimi ni mtu wa mpira. Pia nimejiunga na washikaji zangu ambao niko nao siku zote, saiko yangu. Kwa hiyo kwangu mimi Ramadhani Cup ni mashindano ambayo nayaonaga, leo nimekuja kushiriki. Ni mashindano mazuri na yenye kuvutia pia. Unaona kabisa una vipaji ambavyo vinawasaidia ndugu zangu ambao hawajapata nafasi ambayo ya kucheza katika ligi kuu.
Huku watu wanakuona Ramadhani Cup, afu kule Tabata kuna Kabwili Cup. Tunajigawaje hapo?
Of course kitu ukiwa unakiandaa kitu kizuri siku zote lazima kuwe na watu ambao wanakusimamia wenye uongozi mzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu niko huku, lakini kuna watu ambao wananisimamia katika ligi yangu na wanaiendesha vizuri, na kwa sasa hivi imefika raundi ya pili ambayo next week tunaenda kumalizia raundi ya mwisho, alafu tunaingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia ni kitu kizuri kuja kujumuika kwanza katika mashindano kama haya kwa malango ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia sana.
Tumeona zawadi za Ramadhani Kabwili Cup zimeanza kutoka. Kwa nini umeanza kutoka kuziposti mapema zawadi?
Nimeziposti kwa sababu ni kitu ambacho ni motivation kwa vijana wenzangu. Unajua wakiona uko serious na kile kitu ambacho nakifanya wanavutiwa nacho. Kwa hiyo kwangu mimi nimewapa chachu ili kwa wale wafungaji, wachezaji bora, mfungaji bora, bingwa, zawadi zipo. Yaani wajiamini kabisa zawadi zipo. Kikubwa tu ni kupambana waweze kuzichukua.
Umetukimbia sana, umeenda ligi ya Rwanda. Vipi maisha kwanza nje ya Tanzania, experience yako?
Kiukweli nisiongope, ligi ya Tanzania iko bora sana na Kiafrika unaiona ipo katika nafasi nzuri ligi yetu. Ligi ya Rwanda ni ligi nzuri, lakini ni ligi ambayo yenye changamoto kwa sababu unaona sasa hivi tunapiga hatua sisi kwetu. Kwa hiyo kama tunapiga hatua kwetu ni bado patakuwa pazuri. Ukizungumzia changamoto ya nje itabaki kuwepo kwa sababu nipo katika nchi ya ugenini na nipo katika sehemu ya utafutaji. Changamoto zipo nyingi zilikuwepo ambazo za mishahara, nafasi, lakini kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, msimu ujao nadhani nitakuwepo kwenye ligi kuu na itakuwa ni wakati sahihi zaidi.
Una idea Tanzania tutakuona kwenye NBC.
Ya inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Kipi kilikufanya ukatoka nje ya Tanzania?
Nadhani ilikuwa ni wakati tuna nafasi. Of course, wakati na nafasi wa kutoka Yanga na kwenda sehemu nyingine, na leo hii nadhani nitakuwepo sehemu nyingine, na wakati utakuwepo na utakuwepo na nitakuwepo tena sehemu nyingine.
Umefanikiwa kucheza Yanga, lakini pia umecheza mechi kubwa sana. Neno lako kwa vijana wenzako ambao wapo katika hizo timu kubwa, kwa maana ya Ali Salim Katoro, lakini pia tunamuona Abu Talib Msheli, nini unaweza kuwaambia?
Wanapopata nafasi naona wanapata nafasi nzuri ya kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo kwangu mimi naomba wajitahidi na waweze kujitolea ili waweze kupata nafasi zaidi, kwa sababu nafasi za timu kubwa sio rahisi kuzipata. Ukiangalia kama vijana wenye umri mdogo, ukipata nafasi basi ionyeshe chachu yako ili uweze kuonyesha vizuri, watu waweze kukuamini. Kwangu mimi Msheli nampa 100 kwa 100, nani Salimu nimemwona juzi pia na yeye nampa 100 kwa 100. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa respect kama vijana wenzangu, wakaze buti tu.
Unazungumzaje changamoto sasa ya ushindani kwa eneo la goalkeeping katika ligi yetu?
Ushindani upo, unaona magolikipa wengi wa nje wamekuja kujumuika na sisi katika ligi yetu ya Tanzania. Unaona kaja Camara wa Simba kampa changamoto Diarra.
Unaona leo hii Diarra hana clean sheet vizuri, yule Camara leo hii alianza vibaya lakini sasa hivi ana clean sheet vizuri. Kwa hiyo ni ligi ambayo yenye changamoto zaidi. Tusiangalie tu Simba na Yanga, kuna kipa kutoka Namungo, kuna makipa wengi naona, kuna Tabora, kuna Fountain Gate. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni chachu kwa sisi wa Tanzania kwenye position ya goalkeeper tuongeze juhudi ili tuwaweze kuwabana TFF, tuwabane timu zetu za hapa Tanzania ili tuweze kupata nafasi katika klabu zetu ili tuweze kuanza kwanza sisi wa Tanzania afu ndo wawe wageni. Nadhani itakuwa ni nzuri zaidi kusaidia timu ya taifa ya Tanzania.
Unaungana na Rais Karia kusema kwamba tusisajili magolikipa wa kigeni, tuwe nao adhina yetu ya magolikipa wazao.
Kwa sababu yeye ni mkubwa katika swala hili la soka, yeye ameliona mbali zaidi. Kwangu mimi nitalipokea kwa sababu yeye ni kiongozi wetu katika soka. Kwa hiyo acha tuone itavyokuwa kwa wakati mwingine itakuwaje na sisi tutafanya vipi. Mimi naamini nitafanya vizuri tu kwa sababu ni position ambayo ina kila kitu cha kuonyesha na kila sababu ya kufanya vizuri.
Comment yako inadondokaje kwenye dabi?
Draw
Kwa nini draw?
1-1.
Kwa nini?
Kwa nini? Ligi ngumu. Kuna watu wanakimbizana kwenye ubingwa na kuna watu wanakimbizana kushika ligi na kuna watu wanakimbizana kubaki kwenye top 4. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema 1-1. Kiundani kidogo.
Nani?
Bado nitabeti. Naweza kuna mmoja akafa lakini 1-1 kwanza.
Nani anayekuwa?
Hapo. Mechi, of course mechi hizi zinakuwaga ni mechi ambazo hazitabiriki. Yeah. Unaweza ukashangaa mtu anaanza dakika 45 vizuri, dakika za mwisho mtu yote anaweza kupata nafasi. Kwangu mimi naweza nikampa Yanga kwa sababu anafanya vizuri katika michezo yote ya dabi, sio? Kwa hiyo naweza nikampa kwa sababu ana confidence na mechi zingine. Zile unaingia na mechi ya confidence. Kwa hiyo ukipata mechi confidence ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikampa yeye bado.
Unaamini kushinda mara nne mfululizo inaweza ikawa sababu ya Young Africans kumfunga tena Simba mara ya tano mfululizo?
Kwa upande wa kifootball unaweza ukasema lolote linatokea kwa sababu mpira wa matokeo ni mchezo ambao wenye matokeo matatu. Kwa hiyo inaweza likatokea na inaweza lisitokee pia likawashangaza watu na mashabiki.
Kwa kumalizia tu, unapoitazama Simba ni timu ya namna gani kwa msimu huu?
Timu nzuri, ni timu ambayo ina muunganiko kwa sasa, unaiona inatoka chini na kuja juu. Ilianza unit ikiwa ndogo, sasa hivi iko na unit kubwa na inashindana ili kuweza kuchukua ubingwa. Kwangu mimi na hapa excellent kwa uongozi wa Simba, benchi lao, yeah, wanafanya vizuri kwa sababu unaona wanaleta ushindani kwenye ligi kuu.
Unaona Simba wakifika katika hatua gani ya michuano ya CAF Confederation Cup huko kimataifa?
Wakijikaza wapo shirikisho, sio? Inshallah mimi naombea wafike tu hata finali kwa sababu wanaitangaza Tanzania. Kwa hiyo wakifika finali watanitangaza hata mimi kwa sababu niamini mchezaji wa Tanzania, sio? Kwa hiyo kwangu mimi naombea dua.
Unaamini kwa kikosi hicho anaweza?
Anaweza kafika finali na anaweza kufika nusu finali, ana timu nzuri.
Unaamini dabi inaenda kutupa bingwa wa ligi kuu?
Ndo mechi ya mwisho. Nadhani hata msimu ulioisha ili Yanga ipate ubingwa alimfunga Simba ndani nje ndani, ndio maana akapata. Hata hii ili uweze kupata ubingwa lazima umfunge mwenzako wa Kariakoo. Kwa hiyo kwangu mimi dabi ndio inaenda kuamua bingwa wa ligi kuu msimu huu wa 2024 na 25.
Wakaribisha watu kwenye Kabwili Cup Ramadhani.
Tunaendelea Kabwili Cup tarehe, of course tarehe 10 ambayo itakuwa ni Jumanne katika viwanja vya Tabata Twiga. Ningependa mashabiki wote mjumuike na mimi, mjumuike nasi wakazi wa Tabata kwenye Kabwili Cup. Nadhani tunahitaji uhitaji wenu sana mashabiki, waandishi wa habari na watu ambao wote wanaopenda soka. Wakaribie Tabata Twiga saa 10 waje kuona burudani kabisa.
Shukrani.
Asante sana.